Asante kwa kuendelea kusalia nasi na karibu. Tunajadili hapa kuhusiana na mustakabali wa safari za mabasi, na hii ni baada ya uzinduzi wa treni iendayo haraka ya kisasa SGR, na tutafahamu pia zaidi kutoka kwa mataifa mengine namna ambavyo uwepo wa treni ambazo zinaenda haraka pamoja na mabasi kwa wakati huo ni kwa vipi zinaweza kushirikiana, lakini uwepo wao kwa pamoja pia namna ambavyo unasaidia wasafiri kwa namna moja ama nyingine, lakini tutagusia zaidi kuhusiana na hapa nchini.
Yes, kabisa. Na tayari mtandaoni anaungana nasi kwa njia ya Zoom DCP Johansen Kahatano. Huyu ni mkurugenzi wa udhibiti wa usafiri wa barabara. Kahatano, karibu sana.
Shukran sana, habari za asubuhi.
Salama kabisa, nafurahi kuwa na wewe, na kwa sababu pia tutaangalia na nchi nyingine zinafanya nini, zile nchi ambazo zinatumia SGR, sababu asilimia 55 ya mataifa duniani yanatumia usafiri huu wa treni ziendazo haraka, hasa mataifa ya Ulaya. Na kule Ujerumani yuko Martin Komba ambaye atatupa uzoefu wa nchi hizo. Tunafahamu kwamba nchi hizo zinatumia usafiri wa treni, lakini pia mabasi yapo. Kwa hiyo tutaona namna gani ambavyo mabasi yanafanya kazi na wakati huo treni zinafanya kazi. Karibu sana Martin.
Shukran sana.
Asante sana, asante sana, Goodluck.
Lakini hapo baadaye kidogo tutakuwa hapa na Taboa. Taboa hawa ni umoja wa wamiliki wa mabasi. Wao biashara zao zimekuwaje siku mbili tatu hizi baada ya kushuhudia safari za treni ya mwendo wa haraka zikizinduliwa? Kwa sababu kumekuwa na wasiwasi kwamba huenda abiria wakapungua na abiria wanaonekana pia wakiupenda zaidi huu usafiri wa treni ya mwendo wa haraka. Sasa tutaona kwa upande wao watatuambia, lakini katika vituo vikubwa vya nchi hii tunao waandishi wetu ambao tutaona hali ilivyo, wadau wengine wa usafiri wanazungumza nini, ikiwemo wasafiri wale wanaokatisha tiketi na madereva na hali kadhalika utingo ama makondakta wana yapi ya kuzungumza hapa kituo kikuu cha mabasi yaendayo mikoani na katika nchi jirani Dar es Salaam cha John Magufuli kilichopo Mbezi Luis. Tutaungana naye Jafari Mpona, lakini kule Dodoma George Mbara atatuambia hali ikoje, kwa sababu pia moja kati ya maeneo ambayo safari za treni ya haraka zinakwenda ni pamoja na Dodoma. Wakazi wa Dodoma wameupokeaje usafiri wa treni ya SGR, lakini pia safari za mabasi zimebadilika vipi ama mambo yamekuwaje baada ya uzinduzi huo kufanyika? Lakini kwanza tuanze na Kahatano ambaye ni anasimamia udhibiti wa usafiri wa barabara. Kahatano, baada ya uzinduzi wa treni wa safari za treni za SGR, ni wazi kwamba kwa namna moja ama nyingine kutakuwa na athari kwenye usafiri wa barabara. Mmejipanga vipi kama mamlaka?
Asante Azam. Ni kweli toka huduma SGR zianze, tunafahamu kwanza anzia Dar Morogoro, baadaye tarehe 25 mwezi wa 7 tukaanza Dodoma, Dar es Salaam. Niseme tu kwamba tulivyoanza Dar Morogoro, baada ya wiki tatu tulifanya utafiti mdogo kuangalia ni kwa jinsi gani huduma za mabasi zimeathirika na uwepo wa SGR. Kwa maana sasa tuliangalia mabasi yanayofanya kazi kati ya Dar es Salaam na Morogoro. Tuliangalia vitu viwili, maana sasa hivi sisi tunatumia mifumo ya dijitali sasa hivi. Kwanza tuliangalia idadi ya trips, frequency mabasi kwenda na kurudi kutoka Dar kwenda Morogoro. Tukabaini, na hii tunatumia mfumo wetu wa VTS, Vehicle Tracking System. Kwa magari kwenye mfumo, kwa tuliangalia wiki mbili kabla ya huduma kuanza, ilikuwa inafanya trip ngapi, na wiki mbili baada ya huduma kuanza ilikuwa inafanya trip ngapi. Tukakuta kwa zimepungua kutoka trip 3 mpaka trip 2 baadhi ya mabasi na kampuni. Hiyo ya kwanza. Ya pili tukaangalia volume ya abiria wanaosafiri kupitia mfumo wa tiketi mtandao, na kwa tukakuta kuwa kuna kupungua kwa kiasi fulani, kwa asilimia kama 20 hivi watakuwa
Aha, Ndio.
wamepungua. Kwa hiyo idadi ya abiria waliosafiri wiki mbili kabla na idadi ya abiria waliosafiri wiki mbili baada ya mfumo kuanza. Kwa Kwa hiyo hiyo tumeona kwamba kuna impact ipo kwa Dar Morogoro. Na hii ya Dar es Salaam Dodoma ndio imeanza sasa hivi, nafikiri tena inakwenda wiki ya pili sasa. Na yenyewe timu yetu ya watafiti wameshaanza kuangalia. Na hii ni rahisi sasa hivi hata ukiangalia kama mimi jana nilikuwa naangalia kwenye mfumo wa tiketi mtandao wa TRC wa SGR.
Ndio.
Mpaka kufikia jana saa 3 usiku treni ilikuwa imejaa. Kwa maana kuanzia economy kwenda kwenye business class mpaka royal class. Kwa hiyo kote ilikuwa imejaa tayari. Kwa hiyo tunaongea hapa ni takriban watu 900, abiria 900 wako kwenye mabasi. Na idadi hii sasa maana convert kwenye mabasi maana yake ni mabasi kama 18. Kwamba leo walioondoka saa 12 alfajiri leo mabasi 18 yameondoka na SGR. Kwa hiyo yale ambayo yalikuwa ondoke Magufuli maana yake 18 hawezi kuondoka. Lakini pia nilikuwa nimeangalia asubuhi hata kwa treni ya jioni na ni almost inakaribia kujaa sasa hivi. Kwa hiyo utakuwa na mabasi mengine 18 jioni yataondoka. Kwa hiyo jua mabasi 36. Kwa hiyo kwa idadi hiyo tayari tunaona kwamba kuna impact kwamba huduma hizi za mabasi zitaathirika kwa kiasi fulani. Na nimesema kwamba timu yetu ya kitengo cha utafiti kishaanza kazi ya kufuatilia kwa maana ya hii njia ya Dar Dodoma, na tulikuwa tunafikiria baadhi ya mapendekezo ambayo tutakuwa nayo ni kukaa na wasafirishaji, lakini kuwashawishi ili waanzishe ruti za Dodoma kwenda maeneo mbalimbali.
Ndio. Aha. Sawa sawa, tutakuja hapo kwenye suluhisho, lakini mtu angalie kwanza ukubwa lakini pia ni muhimu pia tuangalie na nchi nyingine, kwa sababu sisi ndio tunaanza, lakini
Kwa sababu shukrani sana. Haya.
Naam.
wako ambao wameshaanza miaka mingi iliyopita. Mataifa ya Ulaya yamekuwa yakitumia usafiri wa treni, mataifa mengine pengine imekuwa ni usafiri mkuu. Labda tumsikilize Martin atupitishe tu kidogo hali jinsi ilivyo, hali ya usafiri katika mataifa ya Ulaya, hasa Ujerumani ambako amekuwa akiishi. Usafiri gani unatumika sana, na huu usafiri ambao unatumika sana na usafiri mwingine unaobaki unakwenda vipi pamoja, Martin?
Ni kama ambavyo umesema, uko sahihi kabisa kwamba kwa mataifa mengi ya Ulaya, kwa mfano kama Ujerumani ambako nipo, usafiri mkuu ni usafiri wa treni, na huu ndio usafiri mkuu ambao unatumika katika safari za masafa marefu. Na unafanyeje kazi pamoja na usafiri wa mabasi? Kwa hiyo kama nilivyosema, kwenye usafiri wa masafa marefu, kwa mfano kama kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, ni treni za mwendokasi ndizo zinazofanya kazi. Na kwa sababu kwa nchi kama Ujerumani na nchi nyingi za Ulaya wana miji mingi, miji midogo na miji mikubwa na miji ya kati ambayo inahitaji ule usafiri wa kutoka mtaa mmoja kwenda mtaa mwingine, kwa mfano kama kwa Dar es Salaam kutoka Posta kwenda Kimara. Kwa hiyo kwa hizo shughuli za masafa mafupi, hapa ndipo mabasi ya watu binafsi yanafanya kazi, lakini kwa mifumo yote miwili inakuwa iko chini ya serikali. Kwa treni za masafa marefu zinakuwa ziko chini ya serikali kama ambavyo sisi tuna TRC, na ule mtandao wa daladala ambao kwa sisi huko nadhani ni watu binafsi ambao wanafanya kazi, serikali inakuwa haihusiki sana, lakini kwa huku serikali ndiyo mmiliki wa safari za masafa mafupi. Na wanafanyeje? Serikali inakuwa haina mabasi, inakuwa haina daladala kwenye hizo ruti. Kwa hiyo serikali inaingia makubaliano na wamiliki wa mabasi binafsi kwamba kwa mfano kama kampuni hili wewe utakuwa unafanya safari ya ruti za kwa mfano Posta Tegeta, kwa hiyo ndio itakuwa ni ruti yako. Kwa hiyo mnakubaliana na serikali kwamba kwa wiki au kwa mwezi tutakuwa tunakulipa kiasi hiki, na kampuni nyingine inachukua ruti nyingine. Unaona? Kwa hiyo na mwisho wa siku utakuja kuona kwamba serikali ndiyo ambayo inasimamia usafiri wa aina zote, usafiri wa daladala ziko chini ya mfumo wake na usafiri wa treni za mwendo kasi, na hiyo inasababisha usafiri kwa ujumla kwa nchi unakuwa ni rahisi. Kwa mfano kama mimi kwa mfano nataka kwenda kutoka mkoa mmoja, mtaa mmoja naoishi mkoa fulani kwenda mkoa mwingine mtaa fulani, inakuwa ni rahisi. Kila kitu kipo kwenye mfumo, naingia tu kwenye mfumo naonyesha okay, natoka mtaa huu sasa hivi Naelekea mtaa mwingine. Na nitoe tu mfano kwa maeneo ya nyumbani ili iwe rahisi zaidi.
Yeah.
Kwa mfano natoka nyumbani Nyegezi Mwanza, naelekea Tegeta Nyuki Dar es Salaam. Kwa hiyo naingia kwenye mfumo unaonyesha kwamba okay, toka hapo nje kidogo kuna kituo cha daladala ambacho mfumo uko chini ya serikali, ingawa daladala ni za watu binafsi. Kwa hiyo panda daladala mpaka sehemu fulani, ukifika kwenye kituo kikuu cha treni, panda treni pale tokea muda huu mpaka Dodoma mjini, treni ya mwendo kasi. Kwa hiyo umetoka kwenye daladala sasa unaingia kwenye treni ya mwendo kasi, alafu ukifika Dodoma baada ya dakika 20 unapanda tena nani treni nyingine ya mwendo kasi kutokea Dodoma mpaka stesheni. Ukifika pale stesheni anakuonyesha kwamba mbele kidogo, tembea dakika moja, kuna kituo cha daladala, panda daladala kutokea pale stesheni mpaka Tegeta unakotaka kwenda.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku utaona kwamba serikali ndiyo inayosimamia mfumo mzima wa usafiri, na kwenye mfumo huo kuna treni za mwendo kasi ambazo ziko chini ya serikali directly, na kuna hizi daladala ambazo ni za watu binafsi, lakini sasa zimeingia ubia na serikali.
Martin, vipi kwa upande wa tiketi ambayo mteja sasa anakata, inakuwa imeunganishwa ya basi hilo la mwendo mfupi pamoja na treni atakayopanda, ama ziko tofauti, inabidi atafute kila mmoja kwa wakati wake?
Hapana, treni zinakuwa tiketi inakuwa imeunganishwa. Kama nilivyosema, kwa sababu serikali ndiyo ina mfumo mzima, inamiliki mfumo mzima. Kwa hiyo sasa mpaka katika hali ya ukatishaji wa tiketi, tiketi inakuwa ni ile ile. Wewe unakata tiketi kutokea nyumbani kwako ulipo mpaka unapokwenda. Haijalishi kwamba utapanda usafiri, utapanda daladala, utapanda treni hapo katikati ya mwendo mrefu na ya mwendo kasi, utapanda treni ya mwendo wa kawaida, lakini mwisho wa siku tiketi utakayolipia utalipia tiketi moja na utalipia tiketi katika sehemu moja.
Na kwa kusema hivyo pia hakuna uwepo wa mabasi ambayo yanatoka kwa masafa marefu, sivyo?
Na mabasi ya mwendo ya hizi ruti ndefu kusema kweli, kwa huku hapana, hakuna, ingawa kuna kampuni tu moja ambayo inafanya hizo shughuli, lakini katika maeneo machache sana. Wengi wa mabasi binafsi wameingia ubia na serikali kufanya biashara kama ya daladala ya huko kwetu.
Naam, asante sana Martin. Na kama ambavyo tulikujuza awali, pia tunaangalia katika maeneo mbalimbali, na sasa tukielekea kule Dodoma kwa mwenzetu George Mbara, na bila shaka akiwa na kuzungumza na wananchi na wadau pia wa masuala ya usafirishaji ili kufahamu kwa upande wao ni mambo gani hasa ambayo wanayashuhudia kwa wakati huu ambapo safari hizi zimeelekea kule Dodoma. Habari za hapo George, na karibu sana.
Asante sana Hilda, habari za hapa ni nzuri, na kama unavyoona hapa mtazamaji anaona tuko katika kituo kikuu cha mabasi Dodoma maarufu kama Nane Nane, na pilika pilika chache zinaendelea kwa wakati huu. Baadhi ya mabasi yanafanya safari zake kutoka mikoa mingine kupitia hapa Dar es Salaam, samahani, kupitia hapa Dodoma, lakini pia kuna mabasi yanaanzia hapa Dodoma kuelekea Dar es Salaam na mikoa mingine. Yanaendelea na pilika pilika zake, japokuwa kwa kipindi hiki hapa mabasi mengi tayari yameshaondoka, lakini yale machache ambayo yapo basi tutakwenda kuangalia hali ikoje hapa, na kama mada inavyosema ni kuhusiana na swala zima la usafiri wa mabasi, namna gani sasa hivi unavyoendeshwa mara baada ya kuongezeka kwa usafiri mwingine wa treni hasa katika mikoa hii ya Dar es Salaam, Morogoro na hapa Dodoma. Na tutakwenda kuwasikiliza wadau wenyewe watuambie kwa sasa tangu kuanza kwa treni ya mwendokasi na wenyewe wakiendelea na biashara ya mabasi, labda hali kwa sasa ikoje? Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. La kwanza kabisa ni nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa hii ambayo imefanyika ya kuhakikisha kwamba hii treni ya reli ya mwendokasi inafanya kazi, pamoja na athari ambazo zimejitokeza na hasa abiria kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam. Changamoto hii ipo. Kikubwa Tunachokiona sisi ni serikali kujaribu kuona kwamba hawa wawekezaji wetu ambao ni walipa kodi, namna gani ya kuweza kubalansi ili kuona kwamba nao wanaendelea kufanya shughuli zao, kwa sababu athari hii si kwa ajili ya mabasi peke yake. Tunajua kituo cha mabasi kina biashara nyingi na zile biashara zinategemea wasafiri. Kwa maana hiyo, upungufu wa abiria kwenye kituo cha mabasi unaathiri pia hata biashara zingine za wajasiriamali, mfano wa machinga, mama ntilie. Kwa hiyo kuna athari nyingi ambayo imepatikana kupitia treni ya mwendokasi. Japo ni jambo zuri ambalo kwa kweli tunapaswa wote kulipongeza, lakini tuone namna sasa ya uboreshaji wa hii biashara, kwa sababu unajua tunapoingia serikali kwenye biashara ya abiria na bado tuna wawekezaji wetu wanaofanya biashara hiyo, ni kujaribu kuona sasa tasnia hii ya usafirishaji namna gani ya kuboresha. Lakini kubwa zaidi kwa sisi wafanyabiashara ni kujaribu sasa kuona tunaimarishaje usafiri kutoka Dodoma kwenda mikoa mingine ili kupunguza hii athari, kwa sababu bado kuna abiria wanatoka Dar es Salaam watashuka Dodoma kwa ajili ya kwenda mikoa mingine ya kanda ya Ziwa na kwingineko. Kwa hiyo hii nayo ni lazima tujipange, maana inapotokea changamoto ndipo inatokea maarifa ya kutatua zile changamoto. Kwa hiyo nitoe wito kwa wafanyabiashara wenzetu, na hasa kama sisi Shabiby tumeendelea sasa kuona namna gani tunajipanga kuona tunatanua baadhi ya ruti zingine ambazo zitaanzia Dodoma kwenda mikoa mingine ili kukabiliana na athari hii ya treni ya mwendokasi.
Mheshimiwa Rais wakati anazindua treni ya mwendokasi wiki iliyopita alisema, aliwaagiza TRC waweze kushirikiana na nyie wawekezaji wa mabasi. Kuna abiria wengi wanatoka Dar es Salaam kama ulivyosema, wanafika hapa Dodoma na wanaweza wakaendelea na safari zao. Muweze kushirikiana nao kuanzia abiria wanavyotoka Dar es Salaam, wanaopanda kwenye treni, mnakuwa na taarifa zao ambapo mtakuja kuwapokea hapa katika kituo cha Dodoma na kuendelea kuwapeleka katika mikoa mingine ambayo treni bado haijafika. Katika eneo hili nyinyi kama wasafirishaji mmepokeaje pendekezo hilo la Mheshimiwa Rais na mnaweza mkalifanyia kazi?
Ni jambo zuri ambalo Mheshimiwa Rais amesema, lakini sasa wito wangu, kituo cha mabasi kilipo na kituo cha reli ambacho ni cha Mama Samia hapa kituo kikuu cha Dodoma viko mbali. Ni namna gani Mheshimiwa Rais asaidie sasa kituo cha reli kiwe kimeunganika na kituo cha mabasi? Kwa maana hiyo tunapokuwa tunafanya hizo taratibu za kuwa na connection ya abiria wanaotoka Dar es Salaam kwenda mikoa mingine, iwe ni kuna urahisi, kwa sababu pale kilipo kituo cha treni hakuna kituo cha mabasi, hata kituo cha daladala tu za kawaida hakuna. Kwa hiyo pia nitoe ombi kwa Mheshimiwa Rais, pale ambapo pana kituo cha treni ya mwendokasi chenye jina la Mama Samia, pia ijengwe stendi ya daladala, basi hata kama kuna connection ya abiria iwe ni rahisi kufika katika vituo, kwa sababu sasa hivi abiria wanatumia gharama kubwa sana. Ukitaka kutoka kilipo kituo cha treni kuja kituo cha mabasi, abiria anatumia zaidi ya 30,000 kufika maeneo haya ya stendi. Kwa hiyo ni gharama kubwa, unakuta abiria anatumia gharama kubwa. Connection ni nzuri kwenda mikoa ya kanda ya Ziwa, lakini ni gharama zinazotumika kufika kwenye vituo vya mabasi ziko gharama kubwa sana. Kwa hiyo pia nitoe ombi hili kwa niaba ya wafanyabiashara wa mabasi, lakini kwa niaba ya wananchi wa Dodoma ambapo kipo kituo hiki kikuu cha mabasi, kwamba sasa kuwe na connection. Anaweza kama alivyoagiza kule Dar es Salaam kwamba kuna sehemu anaweza kaunganisha kipande kidogo cha reli kufikia wananchi, na kama alivyoagiza pia pale Mikumi, basi na Dodoma hapa tuone kama kuna uwezekano wa kupata kuwa na kituo hapa badala ya watu wote kwenda kushuka kule ambako kiko kituo sasa hivi. Basi wale abiria wanaounganishwa na mabasi wawe basi kuna kituo hapa maeneo ya stendi.
Asante sana. Mtazamaji, huyu ni mmoja kati ya wasafirishaji Edward Magawa kutoka kampuni ya Shabiby. Lakini Goodluck, ulikuwepo wakati Mheshimiwa Rais akizindua treni hii ya mwendokasi kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Dodoma. Na moja kati ya vitu alisema sio kwamba treni imekuja kuua biashara ya mabasi, la hasha. Lakini pia biashara ya mabasi inaweza ikaungana na biashara ya treni na wakafanya kitu kizuri. Kwa mfano hapa tulipo katika kituo cha Nane Nane tuko karibu sana na kituo cha Ihumwa. Kama alivyosema msafirishaji hapa alivyomsikia kwamba kuwekwe miundombinu sasa itakayowezesha kuunganisha kati ya kituo hichi cha mabasi Pamoja na kituo cha treni. Kituo cha Ihumwa cha treni kipo sio mbali sana kutoka hapa tulipo. Nafikiri hili ni jambo ambalo linaweza likafanyika na likaleta tija zaidi. Na kwa nukta hii basi kutoka hapa Dodoma mimi nimefikia tamati, nirejeshe matangazo haya hapo kwenu jijini Dar es Salaam.
Aha. Kabisa kabisa, nashukuru sana Mbara, umetoa hoja hapo. Nafikiri kidogo tu hebu tumsikilize Kahatano aizungumzie hoja hiyo, kwa sababu kuna vituo hivyo viwili ambavyo wadau wanasema vinahitaji kuunganishwa, na baada ya hapo tutaungana na mwenzetu ambaye yuko katika kituo cha Mbezi Luis cha John Magufuli cha mabasi hapa Dar es Salaam. Kahatano, umesikia hapo wadau wa usafiri kule Dodoma wanasema kuna kituo cha treni lakini pia kuna kituo cha mabasi hapo Dodoma. Sasa kuna namna gani ambavyo mnaweza mkaunganisha hivi vituo viwili ili kufanya ile sasa abiria anaweza akatoka Dar es Salaam kwa treni alafu akafika Dodoma akakutana na basi akaunganisha akaelekea na kuelekea.
Asante studio, na kama nilivyotangulia kusema mwishoni pale wakati hitimisha, ilikuwa ni kwamba tunapanga kufanya kikao wiki ijayo na watu wa Taboa na TRC. Moja ni kwanza kutoa matokeo ya utafiti ambao tumeufanya kuangalia athari za huduma hizi upande wa mabasi, lakini pili ni kezo ya kupata sehemu ambako mabasi yanaweza kapaki kwenye kituo cha treni, kwamba abiria anayekwenda Singida, anayekwenda Babati, hata Mwanza anaweza akakata tiketi kutoka Dar es Salaam ya basi, anafika saa 3:30 Dodoma, anakuta basi liko stesheni, anapanda basi pale pale stesheni kuelekea Mwanza, kuelekea Tabora, kuelekea Singida, kuelekea Babati.
Aha.
Na ni kweli kwamba mwitikio ni mkubwa wa wananchi kutumia treni, na wengi wanafanya kuunganisha pale. Na kama nilivyosema mzungumzaji hapa ni kwamba connection kati ya treni na stendi ya basi ni changamoto, sababu ni mbali sana pale. Kwa hiyo lazima kuna gharama ni kubwa kwa watu wanaingia. Kwa hiyo ili kupunguza yote hayo, tukikaa wiki ijayo na wadau wetu kwa maana za mabasi, wenye treni, tutapata njia mwafaka ya kuweza kuwasaidia wananchi hawa, ili mwananchi awe na uhakika kwamba nikitoka Dar es Salaam nakuta basi langu stendi, napanda naelekea nakokwenda, kama ni Tabora na huko bara kwingineko.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo huo ndio mwelekeo ambao tunao, na tunaenda kuwahimiza wasafirishaji kwamba sasa Dodoma inakuwa ni hub sasa, ni kwa kiunganishi cha kwenda maeneo mbalimbali ya nchi. Utakwenda Katavi, utakwenda Kigoma, utakwenda Tabora, utakwenda Bukoba, utakwenda Mwanza, Mara na kadhalika tokea Dodoma, kwa sababu wananchi wengi sasa wanatumia train. Kwa hiyo swala watu wenye basi kujiunganisha na hiyo ratiba za train, kwamba train inafika saa ngapi Dodoma, alafu na wao wa ratiba zao zianzie hapo hapo kuelekea maeneo mbalimbali ya nchi.
Ndio, ndio. Sawa sawa kabisa.
Pamoja na vituo hivyo kuwa karibu, pengine tutarejea pia kwako. Kwa sasa tuelekee kwake Jafari Mponda ambaye yupo katika kituo cha hapa Dar es Salaam, stendi ya Magufuli, naye kuzungumza na wadau wa usafiri pamoja na wasafiri wenyewe, nini ambacho wanasema na hali ikoje? Jafari Mponda, habari za hapo na karibu sana.
Kituo cha mabasi yaendayo mikoani na nje ya nchi Magufuli, hapa ndipo nilipo kwa wakati huu, na kipekee kabisa nazungumza na mawakala wa mabasi mbalimbali kwa hiki ambacho kinaendelea katika MornigTrumpets ndani ya hoja wakati huu. Naam, habari za wakati huu?
Salama.
Ndio. Unaitwa nani na unasimamia basi gani?
Mimi naitwa Zawadi Lucas Chusi au na jina maarufu naitwa Mama Samia. Mimi nasimamia basi la Super Baraka linalotoka hapa kwenda Dodoma na basi linalotoka hapa kwenda kutoka Dar es Salaam kwenda Tabora ni Alisaidi High Class. Ndiyo.
Kwa nini wanakuita Mama Samia?
Wananiita Mama Samia kwa umaarufu wangu kwa sababu nina mabasi nayosimamia yanatoka hapa kwenda Tabora na basi linalotoka hapa kwenda Super Baraka linalokwenda Dodoma. Na vile vile nina Restaurant ambayo ni hoteli ambayo iko huko juu ambayo jina vile vile inaitwa Mama Samia.
Okay, kwa hii sasa mada ambayo tunaizungumza katika siku hii ya leo, na wewe kama msimamizi wa hayo mabasi ambayo umeyataja, hali ya kibiashara ipoje mara baada ya kuanza kwa treni la SGR?
Kwa kweli biashara imebadilika sana kulingana na treni ilivyoanza, na vile vile mabasi mengi yanaanzia Shekilango, kila mtu anakuwa na kituo chake. Kwa hiyo kulingana na vituo vimekuwa vingi na treni kuongezeka, kwa hiyo biashara imekuwa ni mbaya sana. Yaani kama Morogoro ndo kabisa mwenzetu wa Budi hali yake imekuwa mbaya zaidi. Na vile vile sisi wa mabasi ya Dodoma hali imezidi kuwa mbaya.
Kwa hiyo sasa unaweza ukasema upakie asubuhi, hali inazidi kuwa mbaya. Bora jioni kidogo unaweza ukaokota abiria wachache. Mabasi ya mbali kama Tabora, Mwanza, huko kidogo kuna afadhali kwa sababu watu treni haifiki kule. Kwa hiyo kidogo wenzetu wanaokota tofauti na sisi. Na Tanga wenzetu wanafanya biashara, Arusha wanafanya biashara, lakini sisi wa Dodoma na Morogoro hali ni mbaya sana.
Okay. Kama hali iko hivyo sasa, na ni mfanya biashara na ndio ipo hivyo, unafikiri nini kifanyike ili hali iweze kurudi kama hapo awali?
Kidogo mama angesimamia mabasi yale yanayoanzia vituo mbalimbali Mbagala, sijui Temeke, Shekilango, yangekuja hapa, mimi naona kidogo tungekuwa tuna abiria, kwa sababu mabasi yako kila basi na kituo chake, ndio maana abiria wamezidi kupungua. Ukiongezea na treni ndo kabisa hakuna biashara tena. Kwa hiyo hiki kituo kunavyoendelea itabaki kuwa gofu, haikitakuwa kituo tena cha Magufuli.
Lakini kwa kuanza kwa safari za treni, we roho yako kwatu kabisa, kwa sababu ni maendeleo.
Haya ni maendeleo ya serikali, kwa sababu serikali anaweza kaamua akaweka treni mikoa yote. Kwa hiyo hatuwezi kukataa usafiri huko, hata huko wenzetu wa nje wana treni na mabasi wanayo. Kwa hiyo Mama Samia alichokiweka ni kitu kizuri kabisa, kwa sababu vile vile tunapunguza msongamano wa watu. Unakuta kipindi cha 12 na mwezi wa 6 watu wanakaa hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo amefanya kitu kizuri kabisa kuongeza usafiri, na aendelee tu kuongeza usafiri, ila tunachoomba Mama Samia ni mama msikivu, atuletee mabasi yote hapa ili yaanzie hapa, ili maana watu tugawane wale abiria, lakini mengi yanaanzia vituo mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana abiria hamna.
Asante sana Mama Samia, umesikika vizuri kabisa.
Ndio.
Mama Samia oye!
Hoe.
Asante sana Malkia wa nguvu eh. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa jamaa.
Unaitwa nani?
Bwana, naitwa Raymond.
Naam, Raymond, wewe ni nani katika stendi hii ya Magufuli hapa?
Mimi ni manager nasimamia kampuni ya mabasi inaitwa Ifola Logistics ambayo anafanya safari zake za kwenda Kigoma na vile vile Adventure ambayo pia inaenda Kigoma. Yeah.
Wewe kidogo maumivu ya treni bado hayajakufikia?
Hajanifikia vipi? Treni si ipo inafanya kazi inaenda Kigoma au lazima SGR?
Ndio hiyo SGR na maliza.
Bado.
Bado wewe kwa safari zako haijakufikia.
Mbele huko nafikiri itanifikia na mimi pia.
Baada ya kuwa treni imefika Kigoma.
Kwa sababu saizi iko Itigi. SGR barabara yake sasa imefika Itigi. Kwa hiyo serikali inataka kupanua yaani hata mikoa ya mbali.
Okay, kwa upande wako unazungumziaje hili kwa vile ambavyo wenzako umewasikia na namna ambavyo imekuwa changamoto kwao kibiashara?
Changamoto kibiashara, changamoto unajua kila kitu kina faida na hasara zake, unaona? Mfano kama maendeleo ambayo naona ya kuanzishwa kwa SGR ni maendeleo. Nadhani sisi nchi yetu kwa tumechelewa. Umeona? Sasa like, maendeleo siku zote huwezi kuepuka. Panapokuja maendeleo au teknolojia inapokuwa, kuna watu ambao wanafaidika na kuna watu ambao wanaumia zaidi. Umeona? Kwa sasa watakaoumia watakuwepo na watakaofaidika watakuwepo. Mfano kuanzisha kwa hii SGR, mtu unatumia lisali 1.5 kwenda Morogoro. Kila mtu akiwa akipanda basi anatumia masaa 5, masaa 6 afika Morogoro. Hii nadhani ina advantage zaidi kwa wafanyabiashara. Kwa wafanyabiashara hao ambao wanachukua mizigo ya kuja Kariakoo wanafunga mizigo au wanapakia mizigo yao Zanzibar wanaenda, unaona? Siwezi kusema kwa namna moja au nyingine athari ipo kubwa sana, lakini athari ambayo ipo kubwa sana ni kitendo cha stendi ama mabasi kuwa na station tofauti tofauti katika maeneo mbalimbali hapa Dar es Salaam.
Okay, nini sasa unawashauri mawakala wenzako, wasafirishaji wenzako kutokana na changamoto hii?
Kwanza kabla ya kuwashauri mawakala, mimi nataka nishauri serikali pamoja na serikali, kwa sababu serikali yenyewe ndio inasimamia hii stendi na inasimamia sekta nzima ya usafirishaji kwa kupitia LATRA, unaona? Mfano mimi nadhani pangekuwepo na terminal moja, kwa sababu kipindi serikali inawekeza hela zake hapa bilioni takriban 27 ziliwekezwa hapa, umeona? Serikali ilidhamiria kujenga stendi ya kimataifa. Kwa maana stendi ya kimataifa kwamba mabasi yote terminal yao itakuwa ni hapa, magari yao yote yatakuwa yanaanzia hapa, umeona? Sasa hivi hii terminal imekuwa kama vile ni gofu. Na siku za sasa ukienda huko juu pametoboka toboka, mvua ikinyesha panavuja. Kwa nini? Kwa sababu unaona hata supervision imekuwa ni ndogo, hata watu wanaosimamia imekuwa ni ndogo, inaonekana kama haina faida, umeona?
Twende kwa mawakala.
Mawakala na mimi nadhani tu tukubaliane na hili, umeona? Tukubaliane na hili kwa sababu ni maendeleo, na kama nilivyosema mara kwanza, maendeleo yanapokuwa yanakuja, umeona? Kuna watu ambao wanaumia, kuna watu ambao hatuwezi kuambia serikali kwamba itoe SGR. SGR itaendelea kuwepo.
Nakushukuru sana kwa hakika. Na Waswahili wanasema ukitaka uzuri Sharti udhurike.
Shukrani.
Basi maendeleo haya sina shaka yana muda wake na kuna kujipanga pia kuhakikisha ya kwamba biashara zetu hasa kwa upande wa mabasi inakwenda kama ilivyokuwa kawaida. Na wito umetolewa hapa, sina shaka yamesikika maoni haya kwa wenzangu hapo studioni. Kwenu kwa ajili ya mwendelezo wa hoja wakati huu.
Asante sana Jeff. Na kwa sababu kuna mmoja hapa amezungumza akiwa anaeleza hofu yake kwamba itafikia wakati kituo cha Magufuli kitakuwa gofu, maanake sasa watu watakuwa wanasafiri tu kwa treni. Na kimsingi ni kwamba tumeshuhudia ushindani na hofu iliyopo katika usafiri wa aina moja na usafiri wa aina nyingine. Haijatokea tu kwa mabasi na treni, lakini imekuwa hivyo kwa bajaji na daladala na vitu kama hivyo. Martin, tupe uzoefu ukoje? Kwa sababu wasiwasi huo upo kwamba kuna usafiri mmoja unaweza ukaua usafiri mwingine. Wasiwasi kama huo umewahi kuwepo katika mataifa ya Ulaya, na ni kwa jinsi gani sasa usafiri wa aina tofauti tofauti unakamilishana na kutengeneza huduma bora kwa wananchi katika maeneo hayo?
Mimi naweza kusema kwamba mara zote mkiwa mnaelekea kwenye maendeleo, mkiwa mnajaribu kitu kipya ambacho hakikuwepo kabla, hofu lazima iwepo. Ni kweli hofu lazima iwepo, na naweza kusema kwamba kwa huku kwa sababu wenzetu wameanza miaka mingi, zaidi ya miaka 100 wanatumia treni, na naweza kuhisi kwamba ile hofu ilikuwepo na walivyokuwa wanaanza, lakini kwa wao wakatafuta njia ya kufanya hizi sekta zote mbili zifanye kazi kwa pamoja, serikali na treni pamoja na watu binafsi na mabasi. Kwa hiyo walichofanya wenzetu ni kwamba kwenye ule usafiri wa treni za mwendo kasi wameiachia serikali ifanye 100%, na wao wenye mabasi binafsi sasa wameachiwa wafanye kwenye hizi ruti fupi ambazo kama nimesikia hapo anasema kwamba kwa mfano kama treni ikifika Dodoma, wanatarajia wenye mabasi sasa wachukue watu kutoka Dodoma pale stesheni kuwapeleka kwenye sehemu nyingine ambazo treni haijafika. Na hicho ndicho ambacho kinafanyika huku, kwamba kuna baadhi ya vijiji, kuna baadhi ya maeneo ambayo treni haijafika. Wana mtandao mkubwa zaidi ya kilomita 40,000 ya treni, wenzetu wameendelea, lakini hii haijasambaa nchi nzima. Kuna vile vijiji, kuna yale maeneo ambayo treni haijafika, na huko ndiko haya mabasi yanafanya kazi. Nadhani tofauti tu ni kwamba serikali imeamua kwamba hata haya mabasi yafanye kazi chini yake, ambayo mimi naona kwamba kwa wenye mabasi pia hii ni jambo zuri, kwa sababu wanavyokubaliana kwamba mwisho wa siku wenye mabasi watalipwa shilingi ngapi, wao wanajua kabisa tokea mwanzoni kwamba kwa mwezi huu mimi nakuwa nalipwa kiasi kadhaa kutoa huduma ya usafirishaji kutoka kituo kimoja kwenda nyingine.
Aha.
Kwa hiyo wao wanakuwa hawana hofu kwamba aidha wasafiri wawepo au wasiwepo. Wao ile pesa yao watapata kama kawaida.
Sasa.
Labda ni kitu ambacho ninahisi kwamba na ninadhani kwamba baada ya miaka mingi labda tunaweza tukafanya kitu kama hicho. Tusiwaache wenye mabasi moja kwa moja kwamba ndo sekta ife, hapana, kwa sababu treni ndo kwanza tumeanza, tuna kilomita chache. Kwa hiyo kuna maeneo mengine mengi ambayo hayana huduma hiyo. Labda sasa wao ndo tuwafanye wawe kama feeders, watoe watu kwenye yale maeneo ambayo treni hazipo, wapeleke watu kwenye vituo vya treni na treni ichukue kutokea pale kwenda sehemu ambazo kuna vituo vingine vya treni.
Haya, nakushukuru sana. Lakini hapa pia tunaye msemaji wa wamiliki wa mabasi hapa nchini, Taboa Hilda.
Mabasi. Taboa. Naam, tunaye Mustafa Mwalongo, karibu sana.
Asante sana.
Na tulikuwa ushaanza mjadala, lakini labda kwa kifupi tu tuliwasikia Taboa mlisema kabla ya safari hizi za treni kwamba kwanza kwa safari hizi kunaweza kusiathiri biashara kwa sababu wapo pia bado wateja ambao wanahitaji usafiri huu wa mabasi. Kwa sasa mnaweza mkasimamia kauli hii au hali ikoje? Mambo yamebadilika?
Kama ulivyosema, naitwa Mustafa Abdalla Mwalongo, ni mkurugenzi wa habari Chama cha Wamiliki wa Mabasi Tanzania. Athari ya kwanza, tumshukuru mama kwa kutuletea treni ya SGR. Mama amefanya kazi kubwa, kwa sababu mambo haya kuna wengine hawajaona, ambao wamekwishaondoka hawajayaona. Sisi tu ambao tumeyaona tunapaswa tushukuru, kwa sababu nchi zingine tulikuwa tukiona kwenye mitandao kwamba treni hii iko hivi, iko hivi. Sasa hivi sisi wa Tanzania tunaipanda treni ile. Kwa hiyo tunamshukuru mama kwa Fanyia mchakato wa kupata treni ya mwendo kasi. Kwa upande wa sisi wasafirishaji wa mabasi, mwanzo tuliona kama haitakuwa sindano, lakini sasa hivi naona imekuwa sindano kwa sababu abiria wengi wamepata kuielewa SGR. Wameweza kuielewa sana SGR. Sasa na sisi kule kwetu imetokea uchache mkubwa wa magari, imefikia kuna baadhi ya kampuni kupunguza ruti, kwa maana wanakuwa wanafikia kukosa abiria. Na kuna baadhi ya kampuni ambazo zilikuwa zikitoa huduma kama Dar Moro au Dar Dodoma zilikuwa zikitoa magari mengi. Sasa hivi wanaenda mpaka robo ya zile gari walizokuwa wakisafirisha awali, ile huduma waliokuwa wakiitoa awali. Changamoto imekuwa pana kwa sababu muda wanaotumia SGR ni mdogo sana. Saa 1:30, saa 1:15 umekishafika Morogoro. Sisi tunatumia masaa 4, masaa 3.5 ndo kajitahidi, lakini siku nyingine unafika mpaka masaa 5. Hii ni kutokana na kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo viko barabarani ambavyo sisi kisheria lazima tuvikamilishe ili tuweze kufika katika muda huo. Lakini hawa wenzetu kama nadhani mmeona kwamba SGR haina muingiliano, kwa maana ina njia peke yake, kila kitu cha peke yake. Kwa hiyo lazima itumie muda huo. Sasa na wateja wengi kwa sasa, Watanzania wengi sasa hivi ni wafanyabiashara. Wanataka kumuvu kwa haraka ili kuokoa muda na ili uweze ule mzunguko wa pesa na uchumi wa nchi uweze kukua.
Kabisa.
Kwa treni kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma kwa masaa 2.5 kama alivyosema Mheshimiwa Rais, au masaa 3 ni muda mchache sana. Sisi tukitoka saa 12 hapa pale Dodoma tunaingia kwenye saa 7 mpaka saa 7:30 kwa hizo gari za Mwanza. Ile inayoishia Dodoma pale pale ndio inachukua mpaka masaa 8.
Yeah.
Sasa mtu aliyetoka Dar es Salaam saa 12 na SGR anafika pale masaa 2, saa 2:15 na nusu kishafika Dodoma. Kwa maana anaweza akafanya shughuli zake mpaka saa 12 akaondoka tena kurudi Dar es Salaam. Tofauti ukienda na basi, huwezi ukaenda kufanya Dodoma shughuli zako na kugeuza. Maanake labda utoke saa 4 au saa 5 usiku ili uweze kurudi Dar.
Yes.
Kwa hiyo treni imerahisisha, lakini kama walivyosema maumivu kwetu sisi ni makali.
Kwa hiyo nyinyi hamna wasiwasi.
Maumivu ni makali. Nimekwambia kwamba kuna baadhi ya ruti zimesimama.
Zimepunguzwa.
Zimesimama kwa sababu ya kukosa abiria.
Aha.
Nadhani uliona takwimu ya Masanja, alisema kwa siku treni inasafirisha watu kadogo sana
Ya Masanja Kadogosa. Sasa watu wasije kufikiri ni Masanja huyu mnani.
700. Sasa 700 athari yake ni kubwa, wao wote tulikuwa tunawabeba kwenye mabasi.
Basi.
Sasa kama treni inachukua 700, alafu unajua treni ya SGR ikijaa wanachukua tena waliko Pugu pale wanaliongeza. Ikijaa tena wanaongeza. Ushanaelewa? Kwa hiyo inamaanisha watu watazidi kwenda kupanda.
Sasa katika hilo hilo la uharaka, mnadhani kuna ile speed limit ambayo mnawekea watu wa mabasi.
Yeah.
Mnadhani yenyewe inachangia watu pengine kukacha usafiri wa mabasi, pengine labda spidi mabasi.
Yako mambo mengi ambayo yanachangia.
Sasa tunajua yapo mabasi pia yaendayo haraka, yanaweza yakawepo yanayoenda mikoani pia, sio?
Ni sawa, lakini yako mambo mengi yanayochangia, sio speed limit. Speed limit tulishaiomba sana kwamba tungeongezwa ikafika 100 kutokana na miundombinu kuwa bora sasa hivi. Tumeshajaribu kuwaomba sana wenzetu,
Ikawaje?
bado hawajaafiki sisi kuanza kutembea spidi 100. Lakini sisi tumekuwa tukiomba spidi 100. Lakini vile vile kuna mambo mengine mengi kwamba sisi gari inatembea kwa timetable kama unavyojua kwamba unatakiwa kituo fulani ufike kwa timetable ya saa fulani ambayo inatolewa na LATRA.
Yes. Aha.
Lakini changamoto nyingine sisi tunaingia mizani. Na mizani zetu unajua unakuta kuna changamoto ya malori labda 10, 15, tunaingia kuwapima watu pale.
Foleni.
Kitu ambacho sisi tunaona sio sawa, na tumekuwa tukiomba serikali sisi mabasi yasipime. Hayo mambo yote yanasababisha muda kupotea.
Kuchelewa. Mpaka mtu anakuja kufika kwenye safari yake yuko hoi.
Yuko hoi, muda unapotea, unaenda hapo Kigwaza unakuta hilo.
Sawa. Kwa sababu tunaye hapa tena mkurugenzi wa udhibiti wa usafiri Kahatano, tena yeye ndo anahusika moja kwa moja.
Naam.
Tutamsikia kuhusu hilo ambalo umelizungumza hapo kabla ya kuwasikia watu wa Morogoro wanasemaje, kwa sababu na wenyewe pia wamepata neema hiyo ya SGR kufika Morogoro. Kahatano, tumeona changamoto ambazo zinaainishwa hapa ambazo zinafanya usafiri wa mabasi usiwe favorite, usiwe usafiri unaopendwa zaidi, hasa tukiona kwamba unapokuja usafiri mbadala watu wanakimbilia huko zaidi, na kinachoonekana ni kwamba watu wanatumia muda mwingi sana barabarani. Wakati mwingine kuna mambo ambayo yangeweza yakarekebishwa na watu wasitumie muda mwingi kukaa barabarani, kama hiyo kupita kupimwa. Kuna hiyo swala la speed limit ambayo watu wa Taboa wanasema hapa kwamba wamelileta kwenu na bado hawajalifanyia kazi. Sasa Baada ya kuona safari hizi za barabarani zinazidi kupungua, ruti zinazidi kupungua, biashara inazidi kuwa ngumu, pengine mnaweza mkafikiria kurekebisha hayo ambayo yanatajwa?
Ni kweli nafikiri hili ni swala la mjadala kujadiliana, lakini swala la speed limit ni la kiusalama zaidi. Na sasa hivi mnashuhudia bado pamoja na kudhibiti speed, bado kuna matukio yanaendelea kutokea ajali za barabarani. Hilo hatuwezi kulizungumzia sana kwamba tutaongeza speed. Na swala mizani ni kwa ajili ya usalama wa barabara zetu. TANROADS anafanya utafiti, wamebaini kwamba mabasi yako ambao sio aminifu, wanapakia mabati, wanapakia bidhaa za dukani kwenye ndani ya mabasi, kwa hiyo uzito unazidi. Kwa hiyo ndio maana wao wameendelea kusisitiza kwamba lazima mabasi yapimwe, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao sio waaminifu, wanatumia hizi huduma kinyume na matarajio au na matakwa ya sheria. Kwa lakini bado kuna haja ya kwenda kuzungumza na hawa wadau kama nilivyosema, kisha kwamba hizi huduma haziathiriki pakubwa, na kama alivyosema mwenzetu wa Ujerumani Bwana Martin, na sisi tunakuwa na wazo hilo hilo kwamba hizi huduma kama ziingiliane pamoja, zishirikiane. Ni kweli huduma za treni sasa hivi inakwenda haraka zaidi. Baada ya kutumia masaa 8 kwenda mpaka Dodoma, tunatumia masaa 4 au 3.5 unafika Dodoma kwa wakati. Kwa wako ambao naamua tu wa kwenda sehemu kama Singida, apande treni alafu atoke Singida aende huko mbele zaidi. Kwa hiyo lazima tukae pamoja, ndio maana nasema kati ya wiki ijayo na inayofuata tutakaa pamoja na wadau wetu hapa TRC, Taboa na sisi kuwekana sawa sawa, kuangalia jinsi gani tunaweza kushirikiana kuhakikisha kwamba hizo huduma ziathiriki pakubwa.
Sawa sawa. Aha. Naam, nakushukuru sana Hilda. Nafikiri ni vizuri pia tukawasikia watu wa Morogoro, hatukuwasikia wananchi na abiria wenyewe wana yapi ya kusema, kwa sababu Morogoro ni moja kati ya ndo sema mkoa wa kwanza kufikiwa na
Kwa neema hiyo. Tumesikia wadau zaidi.
Treni SGR.
safari za SGR, na nafikiri historia hiyo itawakumbuka kwa namna hiyo. Tuwasikie na wao kimsingi wana yapi ya kusema.
Naam, tusikie maoni ya wasafiri na wenyewe wakazi wa Morogoro.
Mimi kama abiria ninaona mabasi yana nafasi kubwa sana katika maisha yangu, kwa sababu kama mimi safari zangu ni za Dar, lakini lazima nipitie Bagamoyo ndo nifike Dar. Kwa hiyo siwezi nikapanda treni kwa sababu vituo vya treni sio vituo vyangu ambavyo mimi napita. Kwa hiyo lazima nipande basi ili nipitie Msata nifike Bagamoyo niingie Dar es Salaam, ndio itakuwa ni rahisi sana kwa kazi ambayo nafanya. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu treni kwangu haijachukua nafasi kubwa kama mabasi. Mabasi yapo bado yana nafasi yake katika maisha yangu kutokana kwamba safari zangu, kazi zangu nyingi zinahusu mabasi. Alafu pia sio kila mtu anapanda treni. Wengine safari zao ni fupi fupi, hata huko Bagamoyo wapi hawafiki, labda mtu unamkuta anaenda Mikese. Kwa hiyo huwezi ukaenda kupanda treni ikaenda ikakushusha Mikese kwa sababu hamna kituo cha treni ambacho kinashuka wapi Mikese. Kwa hiyo bado mabasi, daladala, costa zina nafasi kubwa sana katika maisha ya Watanzania kutokana kwamba pia sio kila mtu ana elimu kuhusu hilo treni kwamba nitapata vipi tiketi, yani hajui atakata vipi tiketi, safari zake labda yako mangapi, nataka niende nipande treni ya saa ngapi. Kwa hivyo vitu bado watu wengi hawajui kutokana kwamba pia treni limeanza safari zake hivi karibuni na hata mwezi bado halijaanza. Kwa hiyo mabasi bado watu wengi wanapanda mabasi, hawa wanaopanda matreni ni wachache sana kuliko hata watu ambao wanapanda mabasi, kutokana kwamba pia watu wanaona bado ni process kufanya nini, kupanda treni. Kwa hiyo mabasi mimi kwa upande wangu na nafasi bado.
Kwa sisi abiria, kwa upande wa mabasi, niona ni jambo la kawaida, kwa sababu kuna mwingine ataka kuwahi labda kuwahi nani Dar es Salaam, mwingine kuna mwingine mpenzi wa treni, kuna mwingine sio mpenzi wa treni. Kwa hiyo abiria wanakuwa wanapatikana tu kama kawaida hapa stendi, na kila mtu anakuwa na riziki yake. Kuna mwingine mtu anakwenda kupanda kule, na kama sisi tunapanda mabasi, basi jambo la kawaida tu. Kwa hiyo sisi hatulishangai sana. Mi kwa upande wangu na hapa nafasi tu nzuri tu ya jinsi ya upakiaji. Jinsi ya upakiaji na hapa nafasi nzuri tu, wache wafanye kazi kama, kwa sababu abiria wanakuwepo. Na abiria wanakuja tu wanapanda, anapanda basi, anapanda, anajisikia mimi nitaka nikapande treni, basi mtu anakwenda. So kama mtu usema wewe kwenda kupanda treni huku usije kupanda, hiki kitu hakuna. Kwa mtu ajisikia anapo kwenda.
Mabasi nafasi yao bado ipo, inapakia na treni inapakia. Alafu kuna kitu kimoja, kwa kila mtu anaangalia mazingira yake kwamba leo nipande treni au nipande gari fulani. Tuna familia zetu mpaka saizi kwa uongozi tunajua kwamba wanafunzi wanachukuliwa saizi, kuna mabasi hayatakiwi kupanda, wenyewe walimu wanavyopanga, lakini wanapakiwa kwenye treni na wanaondoka na treni, wanarudi na treni. Sawa, umeelewa vizuri? Lakini sisi ndio wazazi na mabasi yanapakia, hakuna changamoto yoyote tunaipata sisi, kwa sababu kuna kitu kimoja katika kiwango cha maisha, kwa sababu unaweza ukampakia hapa mtu anashuka Bwani, anashuka Mikese, anashuka Bendera Mbili, anashuka wapi, huwezi kumwambia kwamba apande treni, hiyo kitu itakuwa ni ngumu. Sawa. Kwa hiyo basi itapakia na treni inapakia, zote zinajaa na hakuna changamoto ambayo sisi tunaipata tukaona hapa si kuna ugumu mwingine. Huo ugumu haupo. Cha kwanza ambao kwanza ni kitu kizuri ambacho tulichokipata sisi wa Tanzania, treni ya umeme na treni ambayo ya kutumia mafuta ambayo ya Kigoma, kwamba tayari tumeshajiongeza katika maisha marefu, kwamba mtu anaweza akajisikia bana, leo nikapande. Mwingine hajawahi kupanda hata ndege, akipanda treni anaona kama kapanda ndege, si umeelewa? Lakini kwa hivyo vitu vyote vipo kwetu, viko Tanzania, ndio maisha yetu.
Naam, mtazamo wa baadhi tuliozungumza nao wakionyesha bado nafasi ipo kwa mabasi kuweza kutumiwa katika ruti hiyo hiyo ambayo SGR ama safari za treni za haraka zinaenda. Tusikilize pia kwa upande wao wakazi wa Singida.
Kwangu mimi naona ni hapana, ni hapana. Hata mimi mwenyewe natamani binafsi, natamani nikapande ile treni, lakini pia labda sasa mabasi kampuni za mabasi waanze kufanya na kufikiri namna ya kuanza kama ni kuboresha usafiri ule, lakini pia kama sio kufanya hivyo nafikiri hamna. Mimi kibinafsi naona ni hamna, au waende vijijini, waje huku Tumuli, waende Iramba na kadhalika.
Mi kwangu nimefurahi, nimepata usafiri rahisi wa kutoka Dar mpaka Dodoma, inakuwa rahisi kufika huku Singida. Tunaomba uboreshe usafiri ufike Singida hadi Bukoba.
Ndiyo, nafasi ipo kwa sababu treni likisema liondoke saa 1, treni kama treni saa 1 ile ile, ila basi mabasi yako mengi, muda wowote unaweza ukapata basi.
Mimi naona kwa usafiri wa treni kwa ujio, basi kwa upande wangu hauwezi kuathiri sana usafiri wa mabasi, kwa sababu mabasi na treni ni vitu viwili tofauti, kwa sababu unakuta muda mwingine treni ikawa kuna hitilafu ya umeme, basi mabasi yatateki nafasi yake kama ilivyo kawaida siku zote. Na pia usafiri wa mabasi ni usafiri wa mabasi, utabaki wa mabasi tu, na usafiri wa treni utabaki wa treni tu. Kwa sababu gani? Watu wanayependa kutembea na mabasi ni unakuta ni mtu ambaye anapenda kutembea kwa muda wake tu anayeutaka mwenyewe, lakini treni itakuguide ichukue muda maalum, labda ni saa 1 kamili, italazimisha saa 1 kamili ile mfike kwa wakati. Basi mabasi yatakuwa kwa muda wake wenyewe.
Kwa sisi hapa Singida usafiri wa mabasi bado una nafasi, kwa sababu huku bado haijafika. Nadhani itakapofika usafiri wa mabasi sidhani kama utaendelea kuwepo, kwa sababu treni bei yake ni nafuu na mabasi bei yake iko juu, alafu pia yanachelewa kufika. Mimi naombea hii iweze kufika kwa haraka ili kwa sisi huku tuweze kufika kule Dar es Salaam kwa haraka.
Ni maoni na mitazamo ya wakazi wa Singida, na bila shaka pia mmesikia kwa kiasi kikubwa.
Yes. Labda tutoe dakika moja moja ya kuhitimisha Hilda, mjadala wetu tutaanzia hapa kwa msemaji wa Taboa, lakini pia Martin atatushauri sasa nini kifanyike, ikiwa ni mtu ambaye ana uzoefu na ameshuhudia katika mataifa kadhaa ya Ulaya wanavyofanya, na atahitimisha kahatano sasa na hatua ambazo kama mamlaka watazichukua.
Watachukua.
Naam.
Kwa upande wenu Taboa, nini matamanio yenu hasa?
Sisi matamanio yetu ni baadhi ya changamoto tu ziweze kupunguzwa. Hizi changamoto ambazo nimeshajaribu kuzielezea, kama zitaweza kupunguzwa, tuna uwezo na sisi tukaongeza muda wa kusurvive, kwa sababu hatufikirii kushindana na SGR, isipokuwa tunataka na sisi tutoe huduma katika nafasi yetu ili mwisho wa siku huduma iendelee. Naam.
Asante sana Martin Komba, kwa upande wako, kwa sababu umeshuhudia pia safari kwa upande wa huko Ujerumani, ni mambo gani ambayo yanaweza yakafanywa hapa nchini ili kuleta huduma hizo zote mbili kutumika?
Mimi nadhani cha muhimu zaidi ni tuzidi kuifungua nchi yetu. Tusiangalie ruti moja peke yake, tusiangalie tu ruti ambayo imefungulika sasa hivi ya kutokea Dar kwenda Dodoma. Nadhani kuna ruti nyingine nyingi ambazo wenye mabasi wanaweza wakaangalia kwa kipindi hiki, tukiwa tunasubiria kwamba mpaka treni zikija kufika kule itakuwa ni muda mrefu zaidi. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza. Cha pili ni kwamba kama ambavyo nimetangulia kusema, tuweze kufanya hizi sekta zote mbili zifanye kazi kwa pamoja. Treni iwe kama kwa masafa marefu, iwe inashughulika na hizi safari za masafa marefu, na haya mabasi yawe yanatumika kutoa abiria kutoka kwenye kituo cha treni kwenda kwenye sehemu ambazo zinaenda na sehemu ambazo wanaenda. Mimi nadhani hicho ndio ambacho na shauri kifanyike.
Asante sana Martin na Kahatano, tukimalizia kwako sasa, kama mamlaka na hatua ambazo mtachukua.
Asante sana. Kwanza niwahakikishie watazamaji wetu na wadau wetu kwamba serikali yetu iko committed kufanya maendeleo kwa wananchi wake. Tunashuhudia kinachofanyika sasa Dar es Salaam hapa kwenye miundombinu ya mwendokasi inavyojengwa, awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu na kuendelea, inaendelea sasa hivi. Na hii sio kwamba tunafanya kwa ajili ya kuondoa au daladala ya kawaida, tutaunganishwa na hii mfumo wa mwendokasi na tutaendelea kuwepo kutoa huduma. Vivyo hivyo tuna changamoto ambazo zimesema na Taboa kuhusiana na magari kuchelewa njiani. Sasa hivi kuna mradi ambao unafuta muda sio mrefu wa expressway kati ya Dar es Salaam mpaka Chalinze. Lengo ni kufanya watu mabasi waweze, magari yaweze kutembea kwa haraka na kupunguza msongamano wa magari. Kwa hiyo yote ni majukumu ya serikali wanayafanya kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa wananchi wake. Kuna ila treni ya SGR na ila la kimaendeleo. Na labda ni wa Taboa, nauli ya kwenda Dodoma ni karibu mara mbili ya nauli ya basi kwa SGR. Sababu iko huduma za shilingi 90,000, 80,000, 40,000, wakati nauli ya basi ni shilingi 31,000. Lakini wananchi kwa sababu wanataka kwenda kwa haraka zaidi na huduma ni bora zaidi, wanaamua kutumia usafiri huo. Kuona upande wa mabasi na kwenyewe kuna kazi za kufanya ziada ya kuboresha huduma zetu, kwa kwamba inakuwa ni una mvuto zaidi pia nao kwa wananchi. Lakini kubwa zaidi ni la kuunganisha mifumo hii miwili ya usafiri wa barabara na usafiri wa reli, kisha kwamba anapoishia reli basi barabara mabasi ianzie pale kwenda kwa ambako reli haifiki. Na tutakaa pamoja, tutapanga pamoja, TRC, Taboa, sisi wenyewe LATRA na wadau wengine wote, hasa mpaka TANROADS, ili kuhakikisha kwamba huduma hizi zinafanya kazi kwa pamoja. Na ifike wakati hata tiketi, ukae tiketi moja Dar es Salaam, yao wengine mpaka kwenye basi. Na ndio tunafanya hiyo Dar es Salaam sasa hivi kwamba tutakuwa na kadi na sio mrefu ambao zinatumia kwenye daraja mpaka kwenye mwendo kasi. Kwa hiyo tunataka usafiri wote uwe uunganishwe pamoja. Na naamini yajayo yanafurahisha na nawahakikishia Watanzania kwamba mwelekeo ni mzuri sana, wasipate hofu, nia ni njema serikali kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania.
Asante sana Johansen Kahatano, tunakushukuru kwa muda wako, tunakutakia majukumu mema. Ni mkurugenzi wa udhibiti usafiri wa barabara LATRA. Lakini tunakushukuru pia Martin Komba, Tanzania anayeishi kule Ujerumani na kufanya shughuli zake kwa sasa. Na kwa hapa studioni, asante sana Mustafa Mwalongo ambaye ni msemaji wa chama cha wamiliki wa mabasi Tanzania TABOA. Shukran sana.
Asante.
Naam, asante pia kwa kuendelea kuwa nasi na bado tunasalia nawe, tutarejea baada ya mapumziko.